Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuweza kupeleka bajeti pale bungeni na ikawa ni siku ambayo bajeti ya mwaka 2024 2025 ikawa inawasilishwa na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba. Sasa kupitia siku hiyo ya jana kama amezungumza kuhusiana na namna ambavyo wapinzani wanataka kugawa muungano. Kwa hiyo sasa nikinukuu hapa kile ambacho amekizungumza Mwigulu Nchemba amesema kwamba inawezekana wenzetu hawa kwa tamaa za madaraka hawajatilia manani suala hili la muungano. Viongozi hao wanafikiri kuwa lugha hizo za kuhatarisha muungano zina mashiko kwa wapiga kura wao na kana kwamba hawajawahi kunufaika na uwepo wa muungano. Kuligawa taifa kwa ajili ya kufanikisha ajenda ya kisiasa ni jambo la hatari sana. Ndugu wa Tanzania, viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wanaotaka kuligawa taifa letu kwa maslahi mepesi hawastahili kuaminiwa kupewa uongozi wa nchi. Ukiwajaribishia hawa watauvunja muungano. Kwa hiyo wenzetu hawa wataiua nchi yetu, hawafai kabisa. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Mwigulu Nchemba mara baada ya kuweza kuwasilisha bajeti kule bungeni siku ya jana. Sasa nikipita na jumbe fupi hapa za watu ambao walikuwa wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza akasema bora wapinzani waweze hata kuvunja muungano, nyie mpaka leo mngeshindwa kuvunja ukoloni. Mwingine akasema kwamba Watanganyika wote hatutaki muungano, ila nyie viongozi mnang'ang'ania kwa maslahi yenu binafsi, ndio maana mnashindwa kuvimbisha mashavu na watoto wenu. Mwingine sema yeye mwenyewe hajui faida hata moja muungano. Mwingine sema Ilamba wanakunywa maji, wanakunywa pumba na punda hao hao, halafu ni wabunge wa awamu ya tatu, hata aibu hata anazungumza na watoto wake kuendelea kwa danganya wananchi. Tunataka katiba mpya, tunaitaka Tanganyika yetu. Mwingine sema mimi kama Mtanganyika kwa kuzaliwa na Mtanzania kwa uraia, ni nyinyi CCM ndio hamfai, mna uchu wa madaraka, kila kitu mna tunyimia. Mwingine akasema nyie CCM ndo hamfai hata theluthi, kazi kuuza maeneo ya Tanganyika tu na kuweka bondi nchi yetu kuwakopesha huko duniani. Lakini watu wengine akasema hapo Mwigulu anaharibu kurejea hofu ya watu hujibu moja kwa moja Mzanzibari awe na haki dabo. Kwa nini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetoka badala ya kulinda rasilimali za Tanganyika anazigawa kwa watu ambao ni Waarabu? Mwingine akasema we Mwigulu, acha siasa zenu za kitapeli na kujaza watu ujinga. Wananchi hasa wa Tanganyika ndio wanaotaka muungano, na saa muungano gani ambao nchi moja hujulikana, lakini mali zake zote zinatumika kujenga nchi nyingine? Kama mnataka muungano, lazima Tanganyika iwe huru. Mwingine anasema Tanganyika kuungana na Ujerumani kama Ufaransa na makoloni mengine. Hayo ni maneno ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Mwigulu ametoa hoja nzito kwa wapinzani pale Dodoma siku ya jana wakati anawasilisha bajeti kuu ya serikali ya fedha kwa mwaka 2024 na 2024 2025. Mimi naitwa Ezekia Mteri kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.